Leo tuseme siku ya leo tunahitimisha safari ya miaka kama mitatu ya kutafuta na kujenga mfumo ambao unakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye utoaji na upatikanaji haki nchini. Sisi kama kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria tulipitisha kwa kupitia vikao vyetu vya kamati na baadaye Bunge mpango wa mahakama wa kuwa na mfumo ambao utawezesha kunukuu proceedings. Tungesema proceedings kwa Kiswahili wanasemaje? Mwenendo wa mashauri mahakamani, lakini pia kutafsiri hukumu za mahakama ili kuwezesha kwanza zile nukuu ambazo zitatunza kumbukumbu za mwenendo wa mahakama, lakini pia kuweza kunukuu hukumu kwenye mahakama. Hivyo ni vikwazo ambavyo tuliviona kama kamati na serikali waliona kama kamati. Kamati kwa kushirikiana na serikali, kamati ilitoa maelekezo kwa serikali, serikali ilifanya utafiti tangu mwaka 2001 na leo mwaka 2024 mwezi wa 3 tumekuja kushuhudia maendeleo makubwa sana katika ujenzi wa huo mfumo. Huu mfumo uliojengwa sasa umejengwa kwa teknolojia ya Kiitaliano, unaruhusu mazungumzo na mwenendo wote wa mahakama kunukuliwa na unawezesha hukumu zote za mahakama kunukuliwa na kuchapishwa kwa muda mfupi sana. Lakini sio hilo tu, unawezesha kutafsiri mwenendo wa mahakama, lakini pia unawezesha kutafsiri hukumu ambazo zitatolewa mahakamani kutoka lugha ya Kiswahili kwenda kwa Kiingereza na kutoka lugha ya Kiingereza kwenda Kiswahili kwa kutegemea na mahitaji ya wakati huo au mahitaji ya wahusika. Jambo hili Mheshimiwa Waziri, sisi tunaona kama kamati tumepiga hatua kubwa sana kama nchi, kubwa sana. Ni hatua ya kimapinduzi kweli kweli. Kwanza imeondoa gharama kubwa za makarani wa mahakama kuandika mwenendo wa mahakama na kuandika hukumu zinazotolewa kwa kuchapa, yani kwa moja kwa moja. Inatumia muda mwingi sana umsikilize mtu halafu uchape, umsikilize mtu uchape halafu utoe print out. Inachukua muda mwingi, lakini inawachukua watu wengi na inagharimu sana. Kwa hiyo sasa mfumo huu ukiwekwa kwenye mahakama zetu zote, kuanzia mahakama ya mwanzo mpaka mahakama za rufani, itapunguza hitaji kubwa sana la nguvu kazi watu. Tutatumia zaidi teknolojia kunukuu mwenendo mahakamani na kunukuu hukumu zinazotolewa mahakamani. Lakini pia tukumbuke kwamba ilikuwa inachukua muda mrefu sana kwa mtuhumiwa au mlalamikaji kupata nakala ya hukumu yake. Pale ambapo mashauri yameisha, hukumu inapotolewa inachukua muda mrefu sana kwa sababu ichapishwe, ihakikiwe na kadhalika. Mfumo huu sasa ni ndani ya masaa hayo 12 hukumu inakuwa tayari imekamilika na anayehitaji kupata nakala ya hukumu anaipata. Itasaidia pia kwa watu ambao wanakata rufaa kwa kuzingatia kanuni na sheria za nchi yetu. Mtu ana sifa kupata rufaa, kukata rufaa, lakini ilimpasa asubiri muda mrefu hadi hukumu itoke ili aende kukata rufaa. Sasa ni ndani ya muda wa masaa 12 unapata hukumu yako na unakwenda kukata rufaa. Haya ni mapinduzi makubwa sana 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 ndani ya nchi yetu. Hii hatua, wanasayansi wanasema ugunduzi mwingi wa kisayansi uliotokea duniani sio ugunduzi uliopangwa, yani umetokea kama bahati, kama byproduct.
Sasa ugunduzi huu wa mfumo ambao umeingia sasa kwa mara ya kwanza kwenye mahakama zetu, sisi kama wabunge leo umetuonyesha fursa nyingine. Leo kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mfano, tunatumia muda mwingi kunukuu mijadala bungeni. Tunatumia muda mwingi na tunatumia gharama nyingi. Kutengeneza Hansard moja inamchukua mtu akae asikilize sauti iliyozungumzwa na mbunge bungeni, achape kila neno lililozungumzwa na mbunge, halafu atoke atoe hiyo kopi. Akishaitoa kwa wabunge mnakumbuka ilikuwa inaletwa tena bungeni uihakiki wewe mwenyewe uliozungumza, kama kile ulichokizungumza ndio sahihi, alafu ukirudishe tena kwa Hansard, watu wa Hansard wamalize sasa wafanye yale marekebisho ya mwisho, ndipo watoe waweke kwenye kumbukumbu za kudumu za bunge. Ni mchakato mrefu, lakini mchakato ambao unagharimu sana, maanake unahitaji watu wengi kufanya hiyo kazi. Tuna wabunge kwa siku wanaweza kuzungumza zaidi ya wabunge 20 30. Hizo kazi zote zilikuwa zinafanyika manually. Hasa leo tumefanya majaribio hapa. Tumeona kwamba hata vikao vya bunge vinaweza kutumia mfumo huu kunukuu mazungumzo yote ya bunge toka asubuhi mpaka jioni, na wanapofunga bunge ni ndani ya masaa machache baada ya bunge kufungwa, Hansard inakuwa imekamilika. Hiyo ni hatua kubwa sana ya kimapinduzi. Sisi kama kamati ya kudumu ya bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, kwanza tuna commend effort kubwa iliyofanyika na serikali ya awamu ya 6 ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa maksudi kabisa aliamua kuwekeza nguvu nyingi za kifedha kuhakikisha kwamba mfumo huu unapatikana na unasogeza, unaboresha upatikanaji au unarahisisha upatikanaji wa haki nchini kama ambavyo nimeeleza awali. Nitumie fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Katiba na Sheria chini ya Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Chana. Kwa kweli ameiongoza timu yake vizuri sana sana sana. Sisi wote leo tumekuwa impressed sana na matokeo ya kazi hii. Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana wewe na timu yako. Lakini kipekee pia nipongeze sana Chief Justice lakini na timu yake nzima, na hapa inawakilishwa vizuri sana mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel, ambaye amesimamia mwanzo mwisho mpaka leo tumekuja kuona matokeo makubwa sana hapa. Hongera sana Profesa. Sisi kama kamati kwa kweli tumefurahi sana kuona kazi ambayo tulianza kukaa na kuizungumza kinadharia leo tumeiona katika ukamilifu wake. Hongera sana kwa mahakama yetu ya Tanzania kwa ubunifu mkubwa sana. Wito wangu, tumeona uhitaji wa jambo hili kwenye mahakama. Tumeona hitaji ni kubwa sana, kwamba kama mfumo huu utafungwa au utasimikwa kwenye mahakama zetu zote nchini, maana yake tutakuwa tumesogeza sana huduma ya upatikanaji wa haki kwa Watanzania walio wengi. Watapata kwa uhakika, kwanza kwa ufanisi, kwa maana ya accuracy za hukumu, accuracy za ushahidi na mambo mengine yote, lakini watapata kwa wakati. Itawasaidia pia kuendelea kutafuta haki zao, ikiwa pamoja na kukata rufaa pale ambapo kutakuwa na mahitaji. Kwa hiyo niombe mahakama tuhakikishe kwamba tunatafuta njia zitakazowezesha vifaa hivi vifungwe kwenye maeneo yetu yote, mahakama zetu zote za mwanzo mpaka mahakama zetu za rufani. Lakini pia tumeona faida nyingine kwamba mfumo huu umetafsiriwa kwa Kiswahili na wadau wengine wowote nje ya wadau wetu kama serikali, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadau wengine watakaohitaji kutumia mfumo huu kwa maana ile moduli ya Kiswahili, watakaohitaji kutumia moduli ya Kiswahili watalipa royalty kwa nchi. Mimi ninaamini kama serikali itautangaza mfumo huu kwa wenzetu majirani, kwanza nchi mbalimbali, kwa maana sio tu mahakama lakini pia bunge na maeneo mengine na taasisi zingine, Wakaadopti kutumia mfumo huu na lugha yetu ya Kiswahili tuliyoiweka hapa, nchi yetu itaongeza sana mapato na kwa uhakika tutakava gharama zote tulizotumia kuujenga huu mfumo. Kwa nitoe wito kwa serikali itangaze mfumo huu, itangaze hii fursa ya nchi zetu zote zinazotumia Kiswahili katika Afrika Mashariki, lakini kwa taasisi zote ambazo zinahitaji huduma za tafsiri kwa maana ya kunukuu na kutafsiri kwa maana ya transcription na translation waweze kutumia. Maanake sio taasisi tu za kiserikali, hata taasisi za binafsi ambazo zitahitaji zipate hiyo fursa ya kutumia. Lakini la mwisho, sisi ni wabunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona manufaa makubwa ya mfumo huu iwapo bunge litaadopti software hii na litasimika mifumo hii kwenye maeneo yetu ya bunge. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa bunge letu kustadi huu mfumo na kuona namna gani unaweza kulisaidia bunge kuwa na ufanisi zaidi katika kutekeleza majukumu yake ya uwakilishi, ya utungaji sheria na ya kuisimamia serikali. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Kwa kweli tunawatakieni kila laheri. Kamati yako ipo tayari sasa kukutana na wewe kujadiliana masuala ya budget. Tunaamini bajeti ya mwaka huu pia itahusisha kuimarisha mifumo kama hii kwenye mahakama zetu. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa.
Asante Chairman. Asante Chairman.